Tushike ya kwamba for this God is God forever and ever and he will be our guide even to the end, mpaka mwisho. Na kama yeye ndiye alituambia ya kwamba niko nanyi mpaka mwisho wa dahari, can we trust that word? Tunaweza amini hilo neno? Siku moja kulikuwa tu yani kulipambazuka tu venye kulipambazuka siku ya leo, na hakuna kitu ilikuwa inadhihirisha ati kuna kitu kita happen in that day. Na tunaambiwa ya kwamba katika shughuli za siku ya leo ni siku ya watoto, kwa hivyo tutasoma kisa cha David akiwa mtoto mdogo, jinsi hawa watoto walivyo, na kumbe Mungu alikuwa amemchagua mpaka akiwa mtoto mdogo. So si kusema ya kwamba Mungu huchagua mtu ama ana anoint somebody when he grows up. Mungu huanoint mpaka little children, na ndio sababu tuko hilo neno limesema ya kwamba he'll be our guide even to the end, kutoka tukiwa watoto wadogo mpaka wakati tutakapolala, either tukiwa wazee kabisa, bado Mungu atakuwa pamoja nasi. So tunaona ya kwamba ilipambazuka vizuri. David kwa kazi yake akachukua mbuzi wa babake akaenda malishoni, na tuseme for example alikuwa jana alikuwa analisha hizi ngurumo ziko na hapa chini. Kesho atarudi hapo, ataenda mahali pengine, mahali anaona green pasture na mahali kuna maji. So alikuwa anaenda mpaka kwa milima, mahali kuna nyasi yenye ni nzuri sana, na tunaona ya kwamba hakuna kitu chochote yeye ndani ya mawazo yake alikuwa anaona kita happen. Na tunaona ya kwamba he is just an ordinary boy, alikuwa tu mtoto wa kawaida, jinsi hawa watoto wetu ni wa kawaida. Yaani huwezi sema ati huyu ni blessed kuliko yule mwingine. He is just an ordinary boy, na yeye ndiye alikuwa mdogo sana kwa wana wa Yese. He was the last born. Na tunaona ya kwamba wakati mwingi sana ama kazi yake yenye alikuwa amepewa ni ya kwenda malishoni around Bethlehem with his sheep always in sight. Kila dakika alikuwa anachunga mbuzi wa baba yake. Tunaona ya kwamba ukisoma katika First Samuel chapter 16, hiyo ndiyo tutadwell kwayo. Ukisoma pale kuona kutoka pale mwanzo, Mungu aliona kabisa kabisa. First Samuel chapter 16 tunamuona Mungu akiongea na Samueli na akamwambia aende kwa huyu mtumishi wake Yese aweze kuanoint mwenye atafanya nini, atakuwa the king. First Samuel chapter 16. Aya, the Lord said to Samuel, "How long will you grieve over Saul?" Kumbe alikuwa na huzuni sana ya Saul, na hapo ndipo Mungu sasa akamuuliza, ni mpaka lini utakuwa ukimlilia huyu Saulu? Kwa sababu I have rejected him from being king of Israel. So kuna mahali Mungu ameona, alikuwa amefika akaona ya kwamba Saul sio yeye atakuwa tu anaongoza wana wa Israeli. So alikuwa kumbe ndani ya mawazo yake alikuwa ameona king mwingine mwenye ata take over after nani? After Saul. Na hapo ndipo tunamuona sasa Samuel akiambiwa na Mungu, sasa chukua chupa ya mafuta na uweze kufanya nini? Kuenda kwa mtumishi ya yule anaitwa Yese na uweze kuanoint yenye nitakaye kuonyesha. Si tu hivyo hivyo tu, bali kuna yenye Mungu mwenye Mungu amefanya nini? Amechagua. Tukisoma verse 4 tunaona ya kwamba Samuel did what the Lord commanded. Kumbe hii ilikuwa ni Mungu amemwamuru, and came to Bethlehem. The elders of the city came to meet him, trembling, and said, "Do you come peacefully?" Tunaona ya kwamba tuseme kama siku ya leo gavana wa huku ni nani? Eh? Ni Wamatangi. Tukisikia ya kwamba Wamatangi ametumwa huku na President Ruto, na ile kazi amekuja kufanya ni lazima sasa hata sisi tuwe attentive. So So hapo ndipo sasa wa elders, si tunaona kuna nyumba 10, kuna wale elders huongoza, wakajua he, Wamatangi anakuja. Si ni lazima wangetaka kujua amekuja kwa nia gani? Je, kuna mtu amekosea katika hiki kijiji ama ni nini kimetendeka? Amekuja kufanya nini? Kutaka kujua. So tunaona ya kwamba akawaambia hapana. Wakamuuliza, na je, umekuja cha uzuri? Hapo ndipo naye Samueli akawaambia aje, yes, nimekuja. Hebu tusome chapter 16 verse, tuko katika verse 5. And he said, peaceably, I have come to sacrifice to the Lord. Consecrate yourself and come with me to the sacrifice. Na akawaambia ya kwamba nimekuja cha uzuri kwa sababu kuna kazi Mungu amenipea, nimekuja kufanya nini? Kuifanya. Na hapo ndipo aliwaambia enendeni mjitayarishe ili mkuje. Wakati alipofika kwa Yese, akaambia Yese pamoja na watoto wake wote sasa wanane, na kuna mmoja hayuko pale, kwa hivyo aliwatayarisha wote saba, akawaambia kuna sacrifice nataka kufanya mbele yenu, so jitayarisheni na mkuje. Akaitana kamkuji. Sasa katika hii kamkuji akaambiwa ya kwamba kuna mtu mwenye Mungu ameonelea ni vyema ndiye atatoka katika hii family yenye atakuwa the king of Israel. So Samuel akawa sasa ako ready kuanoint mwenye Mungu amefanya nini? Ameamua. Hapo ndipo wa kwanza alikuwa ni nani? Eliabu. Eliabu wakati alipopita, Samueli kwa mtazamo wake akaona kabisa kabisa huyu ndiye Mungu amefanya nini? Ameamua. Kwa sababu alikuwa mtu tall kuliko Magi, alikuwa mtu six pack. Si mnaona mtu mwenye ako na six pack? Yaani ni kijitu, si mtu tu, ni kijitu. So kwa mtazamo wake aliona enyewe huyu ndiye anaweza kuwa king, ili akisimama tu hivi atamke, watu wote wanamuinamia ama wanatii. Lakini sikiza venye Mungu alimwambia. Ukisoma katika hiyo Samuel verse 7. Verse 7 inasema aje? Tuko katika verse 7. Aya, verse 7. But the Lord said to Samuel, do not look on his appearance or on the height of the stature, because I have rejected him. For the Lord sees not as man sees. Man looks on the outward appearance, but the Lord looks on the heart. Kumbe kuna tofauti ya jinsi tunavyotazama mambo na venye Mungu anavyotazama mambo. Kwa hivyo Mungu akamwambia Samueli, we acha kujipea nini kiberebere, kuwa mpole. Na hapo ndipo alimwambia jinsi wewe unavyoona sio venye mimi ninaona. Alipojaribu kumwagilia mafuta ilitoka? Haikutoka. Wa pili naye akapita pale pale, mafuta ikakataa kutoka. Watatu, wanne, watano, wa sita, wa saba, na wameisha. Ujue walikuwa wamepangwa line. Sasa akauliza, hata kama wewe ni wewe Samuel, si unaweza stuka ujiulize, na kwani Mungu hakuwa anajua venye anafanya? Alinituma kwa Yese, watoto wake wote ndio hao, mafuta imekataa kutoka, then what will I do? Nifanye nini sasa? Hata ingekuwa ni wewe, si unaweza uliza Mungu swali? Sasa niliambia wazee wa kijiji wajitayarishe, wana wa Yese ndio hao wako hapa, wote wamepita, mafuta imekataa kutoka. Then ile swali sasa nitafanya ni kuuliza, na je, labda kuna mtoto mwingine hayuko hapa juu enyewe unaweza shangaa, si ndio? Mungu akisema amesema, na alisema kabisa kabisa kwa huyu mtumishi wake Yese ndipo kutakuwa na king. Na sasa wote wenye wamepita hawako. Sasa ile kitu nitafanya ni kuuliza swali, kunawezekana kuna mmoja hayuko hapa? Na hapo ndipo aliambiwa. Imagine hata tunaambiwa he remembers, yani hakuwa anakumbuka vizuri, ni ile kitu ni kama tu ya kustukia, ai, na ni kama kuna mtu mwingine, lakini ako wapi? Ako malishoni. Sasa ile kitu utafanya mtumanie mpaka akuje, na hatutaketi mpaka afanye nini? Ukisoma hiyo yote mpaka 13 tunaona wakati alipofika Yaani tunaambiwa mpaka sura ya David ilikuwa imeturn red. Yaani ilikuwa na utukufu mwingine wenye haukueleweka ni wani. Ni wani. Saa hiyo uone kipii kikiwa kimepalala kikiwa kimetoka malishoni. Unakiona? Lakini kumbe Mungu huyo ndiye amefanya nini?
Mchagua.
Ameteua. So tunaona ya kwamba wakati alipofika, hakika mafuta ikamwagika juu ya David na akaweza kuanointiwa kama ndiye the upcoming king.
King.
After that, what happened? Immediately alienda katika palace.
Pa.
Hakuenda katika palace immediately akianointiwa. Hiyo ceremony sasa imeisha. Na venye imeisha, imeisha kukijulikana ya kwamba after Saul kuna king mwingine atafika, atafanya nini? Ataingia. The day after the anointing is just another ordinary day. Imagine it was just like other. So ile kazi alikuwa anafanya ataenda wapi?
Tarudi.
Atarudi tu malishoni. The day after that day is the same. And the day after that, and each day that follows is marked with the same ordinariness. Yani each and every day. Hatukuambiwa ni sasa ni miaka mingapi ilipita mpaka ili aingie wapi? Aingie palace. So David must have wondering when he would be called to the palace and take his place on the royal throne. Imagine hata wewe ungependa sana kutamani ifike ni kama kesho uitwe sasa uvalishwe mpaka ile gown. Yani wewe ndiye the king. Si mnaona sasa hiyo? Yani kukula kwenye unakula, unakula chakula kizuri, yani haushindani na kukimbizana na mbuzi kule zikienda mashamba ya wenyewe. Yani hata yeye ndani yake alikuwa anatamani sana ni siku gani itafika ili nifanye nini? Niweze kufika katika palace. Tunaambiwa ya kwamba aliendelea na kazi yake ya kulisha kondoo za baba yake na mpaka ikafika mahali ikafika ikaonekana ya kwamba living as God's anointed one does not always look the way we think it should be. After all, when God calls us to do something for Him and send His Holy Spirit to be with us, we often have an expectation that things will fall into place and run smoothly. Yani katika mawazo yetu huwa tunafikiria ya kwamba wakati uko anointed ama wakati umechaguliwa, unafikiria sasa kutoka hapa maisha yangu yataenda raha mstarehe, lakini bado kuna zile misukasuko, kuna mabonde, kuna milima, yani ni lazima upitane na challenges. Si kusema ya kwamba ukiwa anointed utapata challenge. Yet those challenges will be there. Tunaona ya kwamba David alipatana na challenge after anointing. Na wakati alipokuwa akilisha kondoo za baba yake, akaitwa na babake. Akaambiwa sasa ile kitu utafanya, utakimbia mpaka kwenye brothers wako kuna vita. Na sasa kule kuna vita, uende uangalie brothers wake, kusiwe labda kuna mmoja ameuawa, ukuje unipe ripoti. Pale ndipo alipatana na Goliath, na huyo Goliath ndiye alikuwa anatoa maneno yenye ni ya kumtusi Mungu, yaani ni yale maneno yenye haimfurahishi Mungu hata kidogo. Na sasa yeye akiwa yes ni mdogo, akajiuliza na shwari, ni mpaka wakati mgani Mungu atakaa akitusiwa na wale Philistines? Yeah? Sasa kukauliza, yani akasikia kukiulizanwa ni nani ataenda kupigana na yule Goliath. Ujue Goliath alikuwa kijitu, si mtu tu, alikuwa nini?
Jitu.
Jitu, yani kikubwa. Saa hiyo kiko na sword, saa hiyo kiko na ile shield ya kujikinga such that hata ukimrushia. Si mliona hiyo wiki kulikuwa na maandamano, polisi walikuwa na nini na nini?
Shield.
Walikuwa na shield ya kujikinga ili wasigongwe na mawe,
Rungu.
walikuwa mpaka na helmet, walikuwa na nini ingine?
Rungu.
Rungu. Walikuwa na nini ingine? Manyahunyo mpaka bude, si ndio? Sasa bude wakati huo hazikuwa, lakini kulikuwa na hiyo shield ya kujikinga, na then kulikuwa na mkuki as such that akikuegemea tu hivi, hiyo mkuki inakuja inakudunga, inatokelezea na huku nyuma. Yeah? Sasa Goliath alikuwa amejihami. Sasa nao wana wa Israeli walikuwa wanaogopa wakiulizana, sasa ni nani ataenda kupigana na kile kimtu? Lakini David tujue ya kwamba ako anointed. Akajiuliza, ni mara ngapi nimepigana na simba kwa kichaka?
Nimeweza ama sijaweza?
Nimeweza.
Na dubu, nimeweza ama sijaweza?
Nimeweza.
Kama alishika mdomo ya simba, unajua simba? Yeah? Imagine alilalua hivi mdomo. Wewe unaweza? Hakuna mtu anaweza, lakini alikuwa already anointed, alikuwa na nguvu zingine zenye hazikueleweka. So akajitoa akasema ni mimi nitaenda. Alipigana na Goliath ama hakupigana naye? Alipigana naye mpaka mwisho, wana wa Israeli wakafanya nini?
Kashinda.
Wakashinda. So tunaona ya kwamba David had learned a lesson. All we must learn, we can trust the God who says follow me. Na kama Mungu ni yeye amesema tumfuate, ni wapi hapo tunaona ya kwamba ni mahali pangumu sana hatutaweza kupita kama Mungu alisema follow me? Kuna mahali panaweza kututisha? Hakuna hata kidogo. So tunaona ya kwamba after aliweza kushinda the Goliath, bado alipatana na challenge ingine. Tukumbuke ya kwamba yeye already ni anointed akiwa mtoto mdogo.
Anointed.
Time passed slowly. He continues to watch after his father's sheep. And then one day Jesse sent him to go. Okay, hiyo ndio tumesoma. Then David kills Goliath and returns home and once again tend sheep. Yani after aliua wa baba yake. Occasionally, wakati mwingine alikuwa anaitwa kwa King Saul katika palace. Tujue ya kwamba kama tu umeitwa State House. State House umeitwa na nani? Na President nani?
Ruto.
President Ruto. Na saa hiyo yeye already amerukwa, ni kama ako na roho chafu zilikuwa zinamuingia, na zikimuingia alikuwa tu anataka ile harp yenye David alikuwa anapiga ama nyimbo nzuri sana zenye zitatuliza hizo mapepo. So tunaona ya kwamba aliendelea na ile kazi ya kusoothe Saul's heart, na tunaona ya kwamba ikafika mahali juu sasa already Saul anajua ya kwamba huyu King David ako anointed. Ile kitu nitafanya, imagine nitamuua ili niweze kumaintain katika uongozi. Na hapo ndipo tunaona ya kwamba wakati alipokuwa anapanga kumuua, kumbe naye kijana wake wa huyu Saul alikuwa friend ya nani? Ya David. Alimfichulia siri, akamwambia sasa ile kitu utafanya, we jipe shughuli, ufanye nini? Uondokee, kwa sababu baba anapanga mpango wa venye anakuua. So David flees for his life. Aliweza kukimbilia, yani aliweza kuokoa maisha yake, na tunaona ya kwamba and for the next several years aliweza kujificha kutokana na ule King Saul, na akiwa katika zile mapango, yani akiwa in the graves amejificha. Kumbe kule kwenye amejificha, tujue ya kwamba ni watu wenye ni foreigners. One, they are foreigners, they are not the Israelite wenye walikuwa wanamjua Mungu. And then they were idol worshippers, walikuwa na abudu sanamu sana. Na akiwa pale unafikiria alikuwa anajiuliza maswali gani? Kama mwanadamu uko katika mapango, yet you are anointed, na zaidi ya mno Mungu ameona ya kwamba ni wewe utakuwa the next king, na uko pale umejificha, utakuwa aje king na umejificha? Alikuwa na maswali mengi sana yenye alikuwa anajiuliza, anauliza Mungu, anauliza, why Lord, where are you? Kwani uko wapi? You sent your prophet to anoint me as king, yet here I am hiding in caves. Where are you, Lord? Haya yote ndiyo maswali yenye huyu King David alikuwa anajiuliza. Na saa hiyo tusifikiria alikuwa mtu mkubwa, bado alikuwa young age. Tunaona ya kwamba in spite of the difficulties, David chooses to believe that he can trust that the one who called him, in the same way David called to his sheep and they followed him. David listens for the voice of his shepherd and follows wherever he leads. As his sheep had trusted him, so David trusted his divine shepherd. Kumbe alikuwa ndani ya mawazo yake akijua ya kwamba venye tu huwa nawaongoza mbuzi wangu na wananitii, mbuzi wa baba yangu na wananitii, nami ni vizuri niweze kumtii mwenye aliniita. Na kama yeye akiambia kondoo wote wafuate hii njia wateremke, walikuwa wanateremka. Hata naye venye Mungu tu atamwambia hivyo ndivyo atakavyofanya.
Fanya. Tunaona ya kwamba mwishowe aliweza kushinda yale majaribu yote alikuwa amewekewa na finally akawa ndiye the king. Tunaambiwa ya kwamba the shepherd boy becomes king of Israel and God calls him a man after his own heart. In spite of the serious mistakes David makes as king, in spite of his sins he commits, he loves his God and follows his shepherd. Tungesemaje? Amen. Amen. Na kama Mungu ametuambia ya kwamba tuweze kumfuata, hakika kabisa hata wenye wanatafuta kazi, kama Mungu amekwambia nifuate, usipite njia ingine ya kusema hapana, wacha nione kama nitahonga mkubwa fulani ili niweze kuingia katika hiyo position. Follow God's way. Na kama hakika ni yeye amekupromise, ametupromise ya kwamba he will be with us up to the end, tuweze kutrust that word, na hakika atatushindania yale yote tunayoyapitia, na Mungu wetu aweze kutubariki.
Amen.